Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alichoposti Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kinafikirisha, na wengine wanahisi kwamba labda mfalme anafikiria naye kuja na tattoo kwa sababu ameonesha kusupport biashara ya uchoraji tattoo, licha kwamba ni msanii pekee Tanzania ambaye ana jina kubwa na platform kubwa sana, lakini hajawahi kuchora tattoo popote pale. Alikiba ni msanii ambaye kila ukimtazama unaweza kuona kama ni mtu anayeishi katika sayari yake, kwa sababu licha umaarufu alionao bado tattoo ni kitu ambacho hajawahi kufikiria kuchora, lakini kutokana na alichoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kimewafanya wengine kwenda mbali zaidi na kuhisi labda Alikiba naye amefikiria kufanya jambo kuhusu tattoo. Tuna mastaa wengi sana duniani ambao wana umaarufu mwingi lakini hawana tattoo. Mmoja wao akiwa ni Cristiano Ronaldo, ni star ambaye labda kwa sasa anaweza kuwa ndio star namba 1 duniani, lakini hana tattoo yoyote. Lakini pia ukija kwa upande wa Tanzania, Alikiba ni kati ya wale top 5 star ambao wanatazamwa zaidi, ila hana tattoo pia. Sasa kupitia ukurasa wake alishare picha ya jamaa anaitwa Mr. Boshan. Mr. Boshan ni mchoraji tattoo maarufu ambaye amechora tattoo za mastaa wengi sana hapa nchini. Alafu juu ya picha hiyo ilikuwa imeandikwa Unique Tattoos in Dar es Salaam, akamtagi niite Mr. Boshan. Hiyo ndo account official ya huyu jamaa. Mr. Boshan ndiye mume wa marehemu Aitham Kim, mmoja kati ya kina dada ambao walikuwa wanakiamsha kwelikweli kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini Mungu alimpenda zaidi yetu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. So hiyo ni story ambayo nilitaka kushare na wewe kama ukusanukia hili ujue kwamba mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba alishare picha ya huyu jamaa Mr. Boshan ambaye ni mmoja kati ya wachora tattoo maarufu sana hapa nchini. Tattoo bora na za kipekee kwa Dar es Salaam, mtafute Mr. Boshan. Hivyo ndivyo picha aliyoposti Alikiba kupitia Insta story ilivyokuwa imeandikwa. Mpaka sasa picha hii ina masaa 18, na kama utawahi kupitia pale kwenye Insta story ya King Kiba kabla masaa 24, nadhani utakutana na picha hiyo, na Mr. Boshan anaonekana kabisa akiwa na kifaa cha kuchora tattoo. So hiyo ni story ambayo nimeona niweze kusogezea ili uweze kujua kwamba mfalme Kiba amesupport biashara ya tattoo. It means kwamba kuna moja kati ya watu ambao wamechora tattoo kutoka kwa Mr. Boshan ambaye amewahi kumkosha. So I don't know kama na yeye pia anafikiria kwamba huko mbeleni anaweza kufanya kitu cha namna hii. Hatujasema kwamba Kiba kasema anachora tattoo, tunasema kwamba ameposti mchora tattoo maarufu hapa nchini kupitia Insta story Mr. Boshan, na picha ya Mr. Boshan imeandikwa ili kupata tattoo unique kwa Dar es Salaam, Alikiba amemtagi Mr. Boshan, na picha hii pia ambayo ameshare ni ya Mr. Boshan. Nikuombe tafadhali endelea kuitegea sikio na kuitazama Mino TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.